Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana asubuhi ya leo, Ijumaa ya tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 katika ibada ya masifu ya asubuhi hapa kanisa la TAG vcctmbezibeach. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama mbele zako tena asubuhi ya leo ili tuweze kushikilia maneno ya Mungu, lakini pia tumwabudu Mungu pamoja asubuhi ya leo. Namshukuru pia mchungaji wangu kiongozi Dr. Huruma Nkone kwa kunipa nafasi hii kusimama madhabahuni hapa kwa ajili ya kuwaletea habari hizi njema za ufalme wa mwana wa pendo la Mungu Yesu Kristo. Karibu sana tushiriki pamoja. Kabla ya kuendelea mbele nitaomba kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya kujiweka wakfu na kuendelea na somo la leo. Baba uishie milele mtakatifu, katika jina la Yesu ninasimama mbele za kiti chako cha rehema asubuhi ya leo. Asante kunipa nafasi hii njema niweze kusema na watu wako juu ya somo hili asubuhi hii. Roho Mtakatifu, najiweka wakfu mbele zako kwa ajili ya kwamba tuende pamoja kwa ajili ya neno hili, ukanitie nguvu na kuniwezesha kama chombo chako cha utukufu kuweza kutoa neno na somo la siku hii ya leo. Ninakaribisha uwepo wako na malaika zako, nikiamuru uwepo wa adui shetani na kazi zake zote zitoweshwe mahali hapa kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo aliye hai. Ninakaribisha malaika wa Bwana wakapate kuachilia ulinzi wa kimungu wakizunguka mahali hapa na mahali popote ambapo watu wako wanalisikia hili neno kwa njia mbalimbali za mitandao na televisheni na mazingira mengine. Roho Mtakatifu, ninaalika nguvu za pendo lako linaloshuka katika neno, ya kwamba wewe hulituma neno na kuja kuwaponya watu na taabu zao. Ninaomba ushuke kulithibitisha hili neno asubuhi ya leo kwa utukufu wa jina lako uliye Bwana. Maana ulisema kutanikapo wawili watatu kwa jina lako, nawe Mungu uko katikati yao. Baba, naweka wakfu ibada hii sasa, ukatuongoze na kutusimamia kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji katika ibada asubuhi ya leo, ninaitwa Benard Filipo Telemala, nimekuwepo hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kukuletea neno, na mkazo wetu mwezi huu ni kwa habari ya ushirika. Habari ya ushirika kama nguzo moja muhimu sana katika maisha ya Ukristo ni ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona neno kitoka katika kitabu cha Wathesalonike ya kwanza mstari wa Wathesalonike ya kwanza sura ile ya 5 mstari wa 14 hadi ule wa 15. Lakini kabla hatujasoma hayo, tutasoma kwanza kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17. Injili ya Yohana sura ya 17, Yesu Kristo akiomba kwa ajili ya washirika, watu waliomwamini, akiwaombea waliokuwepo wakati huo, lakini pia wale ambao wataamini baadaye, ambao ni mimi na wewe tuliopo nyakati za leo. Yesu Kristo anawaombea wale mitume waliomwamini. Nitasoma mstari wa 11 na wa 12, kisha nitaruka nitasoma 20 hadi wa 23. Neno la Bwana linasema, haya ni maombi ya Yesu Kristo akiwaombea waamini wale mitume na wengine ambao alikuwa akiwaaga sasa baada ya safari yake ya utumishi hapa duniani. Anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Mistari au maneno ya kuzingatia hapo ni ile sentensi inasema, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Lakini pia tunaona kwamba kwa nguvu hiyo ya umoja Anatarajia kwamba hawatapotea wakiwa katika huo umoja. Nitasoma tena mstari ya 20 mpaka 23, baadaye nitarudi kwenye mstari wetu wa msingi ambao ni waraka kwa Waebrania sura ile ya 5, waraka wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 14 na 15. Hapa nitaendelea mstari wa 20 hadi wa 23. Neno la Bwana sema, wala si hao tu ninaowaombea. Hapa nilitangulia kusema ya kwamba Yesu alisema na mitume wake, lakini pia alikuwa anawafikishia ujumbe pia ama maombi haya kwa ajili ya wale ambao pia wataamini hapo baadaye, ambao ni mimi na wewe. Baadaye tutarejea zaidi kuyatafakari haya maandiko yanatuhusu nini katika habari ya ushirika. Anasema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, neno la wale mitume, wale watakaoamini baadaye. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Zingatia hiyo mistari, hayo maneno yanayosema ili wawe na umoja kama vile Yesu ndani ya Baba na ya Baba ndani ya Yesu mwenyewe. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja. Neno linarudiwa tena, kama sisi tulivyo umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo natamani sana tuliangalie neno hili na tukizingatia mkazo wetu kama kanisa la mahali pamoja hapa VCCT Mbezi Beach, mkazo wetu ukiwa ni ushirika. Mwezi huu wa tatu tunazungumza habari kuhusu ushirika. Moja ya nguzo muhimu sana katika kanisa ni ushirika, ama kwa neno lingine umoja, kwa lugha ya Kiingereza wanatumia fellowship. Sura ile ya 5 mstari wa 14 hadi ule wa 15, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, waraka wa Paulo mtume kwa Wathesalonike, inazungumza ya kwamba ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwisha kuomba kwa ajili ya neno na kujitambulisha kwenu. Twende mbele za Bwana moja kwa moja kwa maneno haya. Habari hizi ni za Yesu Kristo akiwafundisha watu wake wale mitume, akiwaombea habari ya umoja. Hapa tunakuja kukutana na Paulo akiwaandikia kanisa alilowahubiri. Huyu ni mtume sasa wa Yesu, amekwisha kuokoka huyu ndugu, analiimarisha kanisa katika eneo hili la umoja. Kama nilivyotangulia kusema, msisitizo wetu mwezi huu ni kuzungumza kwa habari ya ushirika kama nguzo mojawapo muhimu sana katika maisha ya Ukristo. Moja ya nguzo muhimu sana ni ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkazo wetu wiki hii ni kuziharibu ama kuzishinda ama kuvikabili vikwazo ama vipingamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii mkazo katika eneo la ushirika ni kuhakikisha kwamba tunashughulika na viambaza, vikwazo, mipaka inayoweza kuzuilia ushirika. Nami Ijumaa ya leo nataka niseme na wewe kwa habari ya kuwasaidia walio dhaifu. Wasaidieni walio dhaifu kama inavyosomwa katika kitabu ile cha Wathesalonike. Tunapozungumza habari ya ushirika, tunatambua ya kwamba tunashirikiana na watu ambao tumeamini pamoja, tukienda katika muktadha wa kanisa. Lakini ukienda katika muktadha wa familia, tunazungumza habari ya kuwa pamoja kama wamoja katika familia. Ukizungumza kwa habari ya ofisi, taasisi ama jamii yoyote, unazungumza kwa habari ya wale watu ambao mko pamoja kama jamii moja, kama taasisi moja. Lakini katika hiyo taasisi ambayo inazungumziwa habari ya umoja kwa muktadha wetu wa leo kama kanisa, ni kwamba katikati yetu kuna walio dhaifu, katikati yetu kuna utofauti, katikati yetu kuna mapungufu, katikati yetu tumeumbwa kila mtu katika namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mengi na topiki nyingi zimezungumzwa kwa habari ya eneo la ushirika na vifungo ama vikwazo ama vizuizi vinavyoweza kusababisha watu Wasinufaike ama wasikae kwa ushirika ambao una matokeo. Na leo tunazungumza habari ya kuwasaidia walio dhaifu katika kanuni na misingi muhimu sana ya kanisa. Kama nilivyokwisha kusema, ni kwa habari ya umoja ama ushirika na kukaa pamoja. Na habari ya ushirika, ndugu mpendwa msikilizaji wangu, ni kwamba si habari ya kukutanika tu. Ikumbuke ya kwamba ushirika maana yake ni kwamba mimi na wewe ama ninyi ambao ni waamini mnasali pamoja ama mnaishi pamoja kama ndugu, kama familia. Ni zaidi ya kukua pamoja tu kama physical, kama namna ya kuwa pamoja kimwili, lakini ni mfumo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lifestyle, ni mfumo wa maisha kwamba tunahitajiana. Lakini katika asili ya mwanadamu tumeumbwa katika hali tofauti, na wengine ni dhaifu, wengine wana nguvu. Na utambue ya kwamba si kila mtu aliye dhaifu ukafikiri kwamba maisha yake ni dhaifu. Kuna eneo ambalo yuko imara, yuko thabiti, na yeye anafaa katika namna hiyo. Asubuhi ya leo tunapozungumza habari ya kuwasaidia walio dhaifu, hatuzungumzi kwa habari ya kuendekeza hayo mapungufu ama kufanya makosa kwa makusudi. Hapana, tunazungumza habari ya kuchukuliana, habari ya kutambua ya kwamba sisi tuko tofauti. Na katika muktadha wa Paulo wakati anaandikia wa Korintho, wa Thesalonike, alikuwa na waadresi katika namna ambayo kuna baadhi imani zao bado ni dhaifu mbele za Bwana, hawajaimarika, hawajajengeka, hawajawa imara katika imani. Ili waweze kwenda pamoja, ili waweze kuthibitika katika maisha yao na kuwa washindi, ilipaswa sana kanisa lisimame kwa pamoja na kwa umoja, huku wakisaidizana. Na hapa anazungumza habari ya walio dhaifu, habari ya walio wanyonge, habari ya wasioenda kwa utaratibu, habari ya watu ambao wameelemewa kwa namna moja au nyingine, hawawezi kukamilisha safari yao kwa ushindi. Paulo anazungumza na kuwatia moyo ya kwamba wawaonye, wawasaidie wale ambao hawaendi kwa utaratibu. Amezungumza mara kwa kundi hilo la kwanza wasioenda kwa utaratibu, lakini nataka nikazie kwa walio dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana, umwasaidie. Haleluya. Kama nilivyotangulia kusema kwamba moja ya msingi muhimu sana katika Ukristo ni ushirika. Ushirika maana yake ni kwamba tunahitajiana. Si kwamba mimi niko bora sana au kwa sababu nina ubora ama uthabiti katika eneo fulani, basi asiye imara katika eneo hilo ninamwona kwamba hanifai. Hapana, sio fundisho la kibiblia. Yesu Kristo anasema alipokuwa akiwaombea wanafunzi wake akasema wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Anazungumza lakini anajua kwamba hawa watu wanatofautiana. Anatambua ya kwamba hawa watu wana madhaifu yao tofauti tofauti. Hizo tofauti sio sababu ya kutufanya tusikae kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili linahusika kwa familia, linahusika kwa kanisa, linahusika kwa jamii moja moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kanisa la kwanza kabisa baada ya Yesu kuondoka, lilibaki katika kanuni kadha wa kadha. Tunazipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 na mstari wa 42. Ukisoma kitabu hicho utakutana na mambo kadha wa kadha walioyafanya. Lakini moja ya mambo walioyafanya ni kwamba walikaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikusomee kwa wewe ambaye unaweza ukapata muda uweze ukasoma zaidi. Mstari wa 42, Matendo ya Mitume sura ile ya 2, mstari wa 42, akasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona moja ya jambo muhimu sana walilifanya hawa kanisa ni kwamba walikaa pamoja, walidumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kingine tunapata kukiona hapo ya kwamba kama nilivyowahi kusema hapo mwanzoni ya kwamba ushirika si tu swala la kwamba tumekutanika hapa kwa ajili ya fellowship, tukafanya ibada, tukasifu, tukaabudu, tukaondoka. Hapana, ni maisha endelevu, ni lifestyle, Ni mwendelezo wa kila siku wa maisha na ni ya kudumu. Hapa mitume tunaambiwa ya kwamba wote wakawa wakidumu. Sio tu ilikuwa ni jambo la wakati mmoja, hapana. Walidumu katika fundisho la mitume. Hapa ni katika kutafakari na kujifunza neno la Mungu. Lakini cha pili ni kwamba walidumu katika ushirika, na hasa ndio mkazo wetu wa mwezi huu. Na specifically ninachotaka kuzungumza asubuhi ya leo, kama nilivyokwisha kusema, ni kuwasaidia walio dhaifu. Kumbuka ya kwamba katika ushirika huo, katika kudumu huko, katika kuzunguka nyumba kwa nyumba wakifanya zile jumuiya zao, walikuwa na watu ambao pia walikuwa ni dhaifu, walikuwa na tofauti zao. Ukisoma hapo mbele wanazungumza ya kwamba watu waliwasaidia ambao walikuwa na uhitaji. Katika muktadha wao unaweza ukaona ya kwamba wengine walikuwa hawana uwezo wa vitu, waliwapa wale wenye kuwa navyo, waliwapa. Walifika hadi level ya kwamba wanauza mali walizonazo ili wagawie wahitaji. Hapo ni kwamba unaweza ukaona kabisa kuna watu walikuwa na udhaifu katika hali ya mahitaji yao ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo ya kwamba wewe ambaye ni mwamini katika Kristo Yesu, wewe ambaye ni mwanafamilia katika familia fulani, kwamba ni mtoto, kwamba ni baba au ni mama kwenye hiyo familia, na kwamba wewe labda ni kwenye taasisi uliopo, ushirika unahusisha umuhimu mkubwa sana wa kuwasaidia wale ambao wana madhaifu fulani katika kuishi kwao na kuenenda kwao katika jumuiya yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma habari yao mitume, Biblia inasema kwa sababu hiyo watu walitiwa nguvu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Moja ya nguzo yao muhimu ni kudumu katika ushirika. Tunapata pia kuona umuhimu wa ushirika ni pale ambapo Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi ile ya 133 na mstari ule wa kwanza. Anazungumza kwamba ndugu wakae pamoja na kwa umoja, kwa sababu kwa jinsi hiyo huko ndiko Mungu alikoamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunasisitizwa habari ya umoja, habari ya ushirika, habari ya kukaa pamoja. Lakini ukija kuangalia maisha hali halisi ya wanadamu ni kwamba tuna mapungufu mengi, tuna changamoto nyingi, tuna kila namna ya vipingamizi, na moja yake ni hilo habari ya kuwa dhaifu na wasioenda kwa utaratibu. Biblia inazungumza tena katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 na wa 25. Naendelea kukukumbusha ama kukuonesha maeneo mbalimbali ambayo Biblia imezungumza umuhimu wa jambo hili la kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kwamba wala msiache kujumuika, msiache kujumuika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kwa nini anazungumzia haya mambo? Ni muhimu sana kwa sababu ya ustawi na kuimarishana na kutegemezana. Ukipata nafasi enda kasome hiyo Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 na 25, ambapo inazungumza kwa haraka haraka, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Mambo haya yalisisitizwa sana maeneo tofauti tofauti. Nimejaribu kusema na wewe katika maeneo haya machache na katika vifungu hivi vichache, nikijaribu kukuonesha mazingira muhimu ambayo yalihimiza habari ya kujumuika kama washirika, kama watu wenye lengo moja na nia moja ya maisha yao. Msisitizo ukiwa ni kwamba wapate kuimarishana, wapate kutiana nguvu, wapate kushikana mikono, ili asiwepo hata mmoja ambaye ataikosa ahadi ya Bwana katika maisha yake na imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikumbukwe pia katika maisha yetu wanadamu tuko katika vita, hasa katika maisha yetu ya Ukristo. Wapendwa, tunapita katika vita. Mtu aliyeko vitani ni kwamba kuna wakati anajeruhiwa, kuna wakati amekuwepo mstari wa mbele, amepigana vita vikawa vikali, kwa hiyo ana majeraha mengi. Kwa sababu ya hao majeraha, mwili wake umekuwa ni dhaifu. Katika imani yetu ya Ukristo, katika wokovu wetu, ziko nyakati ambazo umepambana na hali ambayo sio ya kawaida. Umekuwa ni mwaminifu kwa Bwana, lakini kwa sababu duniani iko dhiki, lakini kwa sababu ulimwenguni iko dhiki, lakini kwa sababu mwovu Ibilisi Shetani anatenda kazi, Watu wengi wamepigwa naye, wamedhoroteshwa, wamenyong'onyezwa, wamekuwa hawawezi. Tusipokuwa makini tukaangalia sana kuweza kuzingatia kanuni ambazo mbele kidogo nitazisema, kuzingatia kanuni za kuweza kutegemezana, kuna hatari kabisa ya kwamba tukawaacha wenzetu wakawa katika hali ya kuangamia. Lakini huwezi jua kwamba shetani akimalizana na huyo ndugu ambaye leo unamuona dhaifu, akimalizana na yeye, huwezi jua shetani ana mpango gani na wewe. Unaweza ukawa ndiwe target namba 2. Kumbuka habari ya mitume. Herode alipoona ya kwamba amewafurahisha Wayahudi kwa kumuua mtume mmojawapo, akawakamata tena akina Paulo na Sila akawatia gerezani, akikusudia asubuhi yake baada ya Pasaka, baada ya Sabato aweze kuwatoa tena na kuwaua. Lakini kanisa, tunasoma katika Matendo ya Mitume, lakini kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili yao wakawekwa huru. Ninataka kusema nini? Shetani anaweza akawa na mpango wa wewe ama ndugu yako ama kanisa lote kwa ujumla, lakini ukamwona mwenzako leo ni dhaifu, hawezi, imani yake imezorota, imani yake imetindikiwa, kwa sababu yumkini amepigana pigano ambalo halikuwa jepesi, amepitia pito ambalo halikuwa la kawaida. Kwa hiyo amekuwa dhaifu, amekuwa mtu wa hofu, amekuwa mtu wa mashaka, amekuwa mtu wa kukata tamaa, amekuwa mtu wa kukatisha tamaa na wengine. Tusimwache nyuma ndugu yule, lazima tumsaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema tuko vitani na Biblia inazungumza hivyo ya kwamba tunapigana vita vyetu zi katika ulimwengu wa roho. Tumepaswa kuvaa silaha zote kama semavyo katika Efeso ile 6 ya kwamba tunapigana. Yumkini huyo tunayemwona ni dhaifu, huyo unayemwona ya kwamba hakufai kwa sababu anayoyanena ni ya kukatisha tamaa. Ninataka nikutie moyo ya kwamba yumkini hujakaa naye vizuri ukajua, hujakaa hujamweka karibu. Yumkini amepita katika pigano ambalo limemwacha vibaya na kwamba amekuwa ameumizwa sana, na kwa sababu hiyo kinachomtoka ni yale machungu yaliyoambatana na huzuni na kutokuwa na mtu wa kumshika mkono. Kwa hiyo amekuwa hawezi. Ndugu yule tunapaswa kumtia moyo, tunapaswa kumshika na mkono na kumtegemeza na kumsaidia. Biblia inatuagiza kwamba wasaidieni hao walio dhaifu. Nimesema kwa habari ya kwamba vita hivi tuko ulimwenguni vipo, na yamkini mwenzetu amekwisha kuumizwa, na kwa sababu hiyo yuko katika hali tete. Tusipojitambua na kuweza kushirikiana kwa pamoja, tutajikuta kwamba sote hatuwezi, kwa sababu hatukuinuana katika madhaifu yetu. Biblia inazungumza habari ya wale ya yule Herode akasema baada ya kuona amewafurahisha Wayahudi akawakamata tena Petro akamtia gerezani, lakini kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili yake. Kumbe mpango wake ya kwamba okay, amemalizana na wengine, anaenda kuwakamata tena wengine. Leo mwenzetu amekamatwa, yuko dhaifu, hajiwezi, lakini tunajiona ya kwamba sisi kwa sababu tunazo nguvu tunafaa sana. Hapana, Biblia inatusisitiza ya kwamba tuwasaidie, kwa sababu hatuwezi jua udhaifu wake umeanzia wapi mpaka tutakapomkaa naye ndugu yule karibu na kumwezesha. Biblia inatuambia kama tulivyosoma katika ile kitabu cha Waebrania 10 ya kwamba wala tusiache kujumuika pamoja, mstari wa 25, kwa upendo, kwa upendo, kwa upendo tukawe waangalifu kwa upendo kama hivyo desturi, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa upendo, kwa upendo, ili tuweze kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema moja ya sababu za udhaifu ni kwamba watu wamekuwa wamepigana katika mapigano mengi, wamepitia mengi na pengine wameumizwa. Walikuwa waamini wazuri, lakini wakakatishwa tamaa na washirika wenzao ama na jumuiya yao na ama katika taasisi uliopo. Nazungumza katika muktadha wa kikanisa, lakini kifamilia na katika kitaasisi. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tusiwadharau watu ama kuwabeza kwa sababu ya mapungufu yao ama udhaifu wao. Mkazo na amri ya Mungu mwenyewe aliyotuagiza ni kwamba tuwe na umoja, na moja ya nguzo ya umoja ni kusaidizana katika madhaifu. Na turejee sasa katika hiyo mistari ambayo tumeisoma katika kitabu cha Wathesalonike. Anazungumza ya kwamba waimarisheni, wasaidieni wasioenda kwa utaratibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo mpendwa wangu asubuhi ya leo. Ni Jumaa njema ambayo Bwana ametubariki kuwa nayo. Nataka nikutie moyo sana. Tuko duniani hapa, mambo ni mengi, madhaifu ni mengi, vita ni vingi na mambo mengi ya kuvunja moyo. Asubuhi ya leo tuliangalia hili neno na kukumbuka. Ninapoenda kukupa angalau kanuni kadha wa kadha zitaweza kutusaidia kuweza kuchukuliana na kwenda kusonga mbele kwa pamoja. Kama tulivyoona katika Wathesalonike, anasema ndugu twawasihi, mstari wa 14 huo waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Thesalonike mstari wa 14 sura ya 5, ndugu twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimesema katika somo langu maandalizi yake, nisema ya kwamba yako mambo ya kufanya katika namna ya kuwasaidia, kwa sababu kama nilivyokwisha kusema hapo kabla ya kwamba hatutaki kuchukuliana ama kuendekeza mtu akachukua kama kisingizio, kama eneo la kujificha ya kwamba kwa sababu mimi niko hivi. Hapana, hatutaendekeza maovu wala dhambi wala mambo yasiyofaa kwa kisingizio ya kwamba ni udhaifu wako. Hapana. Lakini hata tunapoenda kuwasaidia walio dhaifu, kusaidiana na wasiojiweza katika eneo la imani na maisha mengine, ni kwamba kwa upendo, kanuni ya kwanza, kwa upendo na kwa tahadhari kama ndugu, na kwa tahadhari kama ndugu, tuwaonye wasioenda kwa utaratibu. Kwa kanuni mojawapo ya kuwasaidia ni kuwaonya. Mwambie, mwelekeze, muonye, muonye kwa tahadhari. Kwa tahadhari, kwa maana ya kwamba huku ukichunga sana na wewe usije ukaangukia kwenye mtego wa ibilisi. Kwa tahadhari, kwa sababu mtu kama amejeruhiwa yuko yani wakati wote anakaa kwa kujihami. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hakikisha kwamba unamsihi Roho Mtakatifu unapoenda kuhudumia wengine, kwamba waonyeni kwa utaratibu wasioenda, waonyeni wasioenda kwa utaratibu. Kanuni moja wapo tutakayoitumia ni kuwaonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndugu, Wathesalonike wa pili imezungumza sura ya 3, Wathesalonike ya pili sura ya 3 mstari wa 15 anazungumza ya kwamba lakini msiwahesabu kuwa adui, bali mwaonyeni kama ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Sio maadui, lakini tunawaonya kwa upendo kama ndugu, ili tuweze kuimarishana na kustahimili na kudumu pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili tuwaweza kufanya ni kuwaombea. Kuna watu wengine hawezi tukapata nafasi ya kuzungumza naye kwa jinsi ambavyo amekuwa wa kujihami, kwa jinsi ambavyo amekwisha kuzama katika eneo ambalo anapitia kama changamoto ambayo imemfanya kuwa dhaifu, hawezi kusimama na kuwa na ujasiri. Na pengine hata mazingira yako wewe pia unaona kwamba kwa namna hali ilivyo, tahadhari ya kufanya ni kujitenga naye mbali, kwa maana ya kusimama katika madhabahu ya Bwana na kumwombea. Kwa kufanya hivyo tutamsaidia ndugu na kusimama pamoja. Yesu Kristo katika maombi yake, ukiyatafakari ile sura ya 17 niliyokwisha kuisoma ya kitabu cha Injili ya Yohana, anazungumza na Mungu na kumwambia Mungu kwa habari ya sisi wanadamu tuliopo tutakaoamini ama tunaoamini leo, ya kwamba anatuombea kwa Bwana. Bwana atuimarishe, Bwana atupe na umoja, na Bwana atulinde. Kwa unapotuombea, unapomwombea huyo ndugu, ni kwamba unamtegemeza kwa Bwana. Bwana aweze kuingilia kati na kufanya maisha yake kuwa imara na thabiti, na yeye kudumu na kusonga mbele katika safari hii. Lengo kuu ni kwamba tunataka kujengwa na kuimarika ili tuweze kuyapokea ambayo Bwana amekwisha kutuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni nyingine tunaweza kuitumia ni kwa kuwakemea. Mambo mengine ni ya kuwakemea, mambo mengine sio ya kuyafumbia macho, mambo mengine sio ya kusubiri ukamwombee, mambo mengine ni ya kuwakemea. Na hii ni vielelezo vingi tunavisoma katika Biblia kwa habari ya Yesu mwenyewe, mitume wenyewe wamefanya hayo. Hata katika makanisa yetu tunao wachungaji wetu wanatupa kama kielelezo ya kwamba mitume, na tumejengwa katika mitume na manabii na Yesu Kristo mwenyewe kama jiwe kula pembeni. Kanuni ya kukemea ni ya muhimu sana katika kuimarishana, katika kujengana, katika kuwasaidia wenzetu wasioenda kwa utaratibu wa kimungu kama washirika. Na katika taasisi pia, katika familia, hayo mambo ni ya muhimu sana kuyazingatia ili ujenge familia yako iliyo bora, ili ukae pamoja na familia yako kwa umoja na kwa upendo. Swala la kuwakemea wasioenda katika njia inayofaa ni la muhimu sana, ni kanuni muhimu sana.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, asubuhi ya leo nikutazamishe tena kwamba kuna kanuni nyingine ya kwamba ya kufundishana na kuelekezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajua ya kwamba unao uthabiti katika eneo fulani, unao uimara katika eneo fulani. Umemwona ndugu ya kwamba hawezi, ndugu ya kwamba ni mnyonge, ni dhaifu. Biblia inazungumza na kutuasa sana tuwafundishe. Tumia huo ujasiri ulio nao, tumia hicho kipawa ulicho nacho, tumia huo uwezo ulio nao kumwelekeza. Yumkini amekosa tu ufahamu katika hilo eneo, yumkini amekosa tu mtu wa kumsaidia kumwelekeza, lakini angekuwa mtu bora na wa kufaa sana katika ushirika wako. Nikutie moyo mpendwa, kufundisha na kuelekeza itafaa sana katika kuwasaidia walio dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho ambalo mimi ningependa kuliana, jambo la kanuni nyingine ya muhimu sana katika eneo la kuwasaidia, kwamba unawasaidiaje wale dhaifu, ni kuchukuliana. Kuchukuliana kwamba ni kuvumilia, kumvumilia na kuendana naye taratibu mpaka atakapoweza kudhibitika. Lakini pia inaweza ikamaanisha ya kwamba kama halina madhara ya moja, halina madhara yanayoweza kuleta imani yako kuharibikiwa ama kuleta shida katika jumuiya na kusanyiko lenu, ni kuchukuliana naye katika udhaifu, kwa sababu huyo ndugu anayo mambo mengi ambayo yanawafaa katika kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wangu, asubuhi ya leo nikutie moyo. Tunayo safari hapa duniani, tunayo maisha, lakini tuna utofauti. Tuna mazingira ambayo tunatofautiana kabisa. Tuna mambo ambayo tunao uthabiti na imara, lakini kuna meno ambayo tuna udhaifu, kila mmoja katika nafasi yake. Yesu Kristo akasema tuwe na umoja. Na tunapozungumza habari ya umoja, haimaanishi ya kwamba tunakuwa perfect, tunakuwa wote tuko sawa, tuko vizuri katika kila eneo. Hapana, inamaanisha ya kwamba tunayo mapungufu, na katika mapungufu hayo tunajaziana, kama mlivyokwisha kusikia katika Morning Glory ya Jumatatu, somo ambalo ilikuwa nazungumza kwa habari ya kwamba utofauti wetu ndiyo nguvu yetu, kwamba katika huo huo utofauti tunaenda kuimarishana, na kwamba hiyo ndio sababu ya kwamba tunaweza kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutie moyo mshirika na mpendwa wangu asubuhi ya leo, simama katika nafasi yako. Wewe uliye thabiti katika eneo hilo, eneo tumia kuwajenga wengine, tumia kuwaimarisha wengine, sio kuwaona ya kwamba wao hawafai. Wewe ambaye una unyonge na udhaifu katika eneo fulani, usiache kujumuika na wenzako, maana katika kujumuika kuna neema, kuna baraka. Biblia inazungumza katika kitabu cha Zaburi ya kwamba huko ndiko Bwana alikoamuru baraka, kwamba hata pamoja na udhaifu wako usijitenge. Katika huo udhaifu na wewe kuna kitu cha kwako, na unapojumuika na wengine unaenda kutiwa nguvu, kwa sababu huko ndiko Bwana alikoamuru baraka. Leo tutavunja hicho kiambaza cha kutokuwategemeza wenzetu. Leo tutavunja hicho kiambaza na hicho kizuizi. Hicho kizuizi kimesababisha Bwana asitende kazi pamoja na familia yako, Bwana asitende kazi pamoja na kanisa lako, Bwana asifanye vizuri katika jumuiya yako, usifanye vizuri mahali pako pa kazi kwa sababu ya hicho kikwazo. Umeona wengine ni dhaifu, hawawezi, na kuwaweka pembeni. Lakini tutambue ya kwamba katika huo huo udhaifu kuna jambo ambalo huyo mtu aweza kukufaa. Leo asubuhi ya leo tunaenda kukataa hiyo hali. Asubuhi ya leo tunavunja hicho kiambaza. Na mwezi huu utakuwa mwezi wa ushindi. Ushirika wetu utakuwa thabiti, ushirika wetu utakuwa imara, kwa sababu nimekwisha kusema ushirika ni maisha, ni mfumo wa maisha, ni mwendelezo, sio tu jumuiya ya kukusanyika mara moja Jumatano au Ijumaa au siku yenu ya ushirika mnaokutanika kama fellowship. Maisha ya fellowship na ushirika ni maisha ya kudumu, ni lifestyle ya Mkristo na ni nguzo muhimu sana. Lakini kama kumekuwepo na hali ya kubezana, hali ya kudharauliana, hali ya kuchukulia udhaifu wa wengine kama silaha ya kuwapiga, leo tunaikataa hiyo hali. Leo tunaondoa hicho kizuizi na kukibomoa kabisa kisiwepo kwa jina la Bwana. Nitaenda kuomba ninapohitimisha somo langu asubuhi ya leo, na nitaomba tuombe pamoja ya kwamba wewe ambaye umekuwa dhaifu, wewe ambaye umekuwa huwezi na kwamba umefanyika makwazo kwa wengine, tutasimama kuomba toba kwa ajili yako.
Na wewe ambaye umetumia silaha ya uthabiti na uimara ulio nao kuwasumbua wengine na kufanya jumuiya isiwe salama na kufanya kanisa na kusanyiko la mahali pamoja lisiwe na matokeo ambayo Bwana aliahidi kumimina baraka zake, leo tunakiondoa hicho kiambaza, na wewe utafanyika kuwa kiumbe kipya, na wewe utafanyika kuwa msaada, na wewe utaendelea kuwaimarisha wengine kutumia huo huo uthabiti ama uimara ulio nao. Nguvu zako zitatufaa kama utazitumia kwa manufaa ya kuwaimarisha wengine. Hazitawafaa watu kama utazitumia kama silaha za kuwaumiza wengine ambao ni wadhaifu katika imani, wadhaifu katika mazingira ya maisha yao, na katika unyonge huo umefanya kuwa wewe ndio kila kitu. Hapana, leo asubuhi ya leo tutasema na Bwana, na Bwana ataenda kukufungua, na wewe utawekwa huru kabisa, na mchango wako utaonekana, na maisha yako yatakuwa matunda, na jumuiya hii ya kanisa la mahali pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla na watu wote waaminio katika Kristo Yesu watajengwa kwa sababu wewe umekuwa msaada. Si katika hali ya convenience ama nani convenience, unatakiwa kuwa washirika wakati unaofaa na usiofaa. Wakati usiofaa ni pale ambapo unakutanika na watu ambao kweli ni changamoto, lakini katika hao wewe ambaye una nafasi hiyo, enda kuachilia huo moto ulio nao na wengi wataenda kujengwa. Bwana akubariki sana. Twende mbele za Bwana tuombe, na tutahitimisha hapo kwa maombi hayo, lakini na kutia moyo usirudi nyuma, na wewe uliye na uthabiti usikatishe tamaa wengine, bali wajenge na kuwasaidia katika udhaifu wao. Baba uliye mtakatifu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako asubuhi ya leo, Ijumaa hii, mahali hapa VCCT Mbezi Beach pamoja na ulimwenguni pote ambapo neno hili limesikiwa na watu waliofuatilia ibada hii. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba toba kwa ajili ya yeye ambaye amekuwa dhaifu, hawezi, na kwa sababu hiyo amekata tamaa na kuvunjika moyo. Neno lako linasema tuwasaidie wasioenda kwa utaratibu, na walio dhaifu tuwasaidie na kuwatia nguvu na kuwasimamisha imara. Baba uliye mtakatifu, ninaomba toba kwa ajili ya ndugu huyo ambaye amekuwa dhaifu kwa sababu mbalimbali. Mwingine ni udhaifu kwa sababu ni mchanga wa imani, mwingine ni udhaifu kwa sababu amepitishwa mengi, aliowaamini wamemwangusha, wamemsababishia hayo wanayoyapitia. Kwa sababu hiyo amekuwa mnyonge, wala hataki kujumuika na wengine. Mwingine amekuwa ni imara na thabiti katika eneo fulani, akawa na kama silaha ya kuwabeza wengine na kuwafanya kuwaona hawafai na kwamba yeye ndiye anastahili. Ninalia toba mbele zako. Kama kanisa utusaidie, kama kanisa utuhurumie, utujalie neema yako asubuhi ya leo, tukafanye matengenezo. Maana nguzo moja muhimu ya kanisa ni umoja, ya kanisa ni ushirika, na ushirika si kujumuika tu kama fellowship na kufanya ibada na kutawanyika, bali ni maisha ya umoja, ni maisha ya pamoja, ni maisha ya kujengana. Baba uliye mtakatifu, ninaomba toba sasa, ili kiambaza hichi kiondoke, ili kiambaza hichi kivunjike, nasi tukawe na umoja ambao baraka utazimimina, baraka zitashuka na kutufikia. Neno hili limekuja kwetu asubuhi ya leo kama ulivyoahidi ya kwamba halitakurudia bure, nami naomba Bwana lifanyike mwili na likae kwetu, ili tupate kula matunda yanayoenda kuzalishwa na neno hili kwa utukufu wa jina lako. Ninawaombea watumishi wako wanaoshughulika na kesi mbalimbali za washirika. Roho Mtakatifu, achilia roho ya hekima ndani yao, ili wapate kulijenga kanisa katika fundisho lako na la mitume na manabii na mafundisho yako, wakidumu katika kuumega mkate sawasawa na kanisa la kwanza. Maana kupitia huo utaratibu kanisa lilidumu katika kuimarika, katika kuwavuta wengi na kufanya maajabu mengi. Nasi leo tunaomba ya kwamba tukafanyike kwa mfano huo kwa utukufu wa jina lako. Asante Mwokozi kunipa nafasi hii. Naliombea kanisa la mahali hapa linapoendelea na kazi ya ujenzi. Roho Mtakatifu, hali ya umoja na ushirika na kupambana na kila namna ya kizuizi ivunjwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Tupate kuaminiana, tupate kuchukuliana, tupate kuonyana, tupate kujengana na kwenda kusimama pamoja katika tofauti zetu, tukiziangalia kwamba ndio vyanzo vyetu vya umoja na ushirika. Tunakushukuru Mwokozi.
Nami nakabidhi sasa Ijumaa hii ikawe baraka kwa watu wako, na maana umeiandaa siku hii ni njema na umeibariki na kuikubali, nami naitakabari kwa neno lako sasa. Oh, kwa uthabiti wa neno lako Bwana ukapate kuithibitisha na kila mmoja akastawi katika fundisho hili kwa utukufu wa jina lako Baba. Ninasema asante, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana, ninaomba na kuamini ya kwamba unaenda kututendea. Naombea hata matoleo ambao watu wako watayaachilia asubuhi ya leo na wakati wowote kwa njia ya mtandao na kwa njia yoyote ambao inatolewa hapo na kanisa. Bwana, ukaipokee sadaka hii sawa sawa na neno lako, ifanyike baraka na ahadi zako zikatimie sawa sawa na neno lako, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mpendwa wangu, nakukaribisha tena. Ijumaa ya leo tunao ibada mahali hapa jioni. Karibu sana uweze kushiriki pamoja nasi. Itakuwa ni ibada ya maombi na maombezi. Na kukaribisha sana, na kwa ajili ya Morning Glory nyingine karibu sana Jumatatu mahali hapa VCCT. Lakini Jumatatu hatukusanyiki, tunakutanika, utafata mahubiri moja kwa moja kwa njia ya YouTube, na Jumanne hadi Alhamisi tunakusanyika hapa hemani. Karibu sana na Bwana akubariki, uwe na Ijumaa ya baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.